Akamhaibisha huyo Mathetha, akamhaibisha, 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 akamfananisha na Nathi. Na huyo mama anatukanwa kwa TikTok, anatukanwa huyo mama kabisa, kwa sababu alikuwa kipofu Bartimayo, lakini alipoona ngwashe hiyo sweet potato akafungua macho zake kabisa. Na tunaona huyo mama ya Jane Muthoni hakuna macho amepotea. Hiyo macho moja inaweza kuwa na jereri, inaweza enda itolewe hiyo jereri, zile vitu za white zinapataga watu wazee, inaweza enda tolewa hiyo jereri, lakini hii macho ingine inaona kabisa. Anaonaje Doma? Nyinyi hata hamjiulizi. Anaonaje Doma? Anaonaje microphone akiletewa microphone? Si mtu huongea hata ukiletewa microphone. Si unaongeaga hivi kama hujui microphone mahali iko. Mtu analetewa mpaka microphone hapa. Anaongea haya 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 haya. Anaongea haya haya. Kwanza hata anaongea na microphone. Eh? Analetewa microphone na anaona mahali inaenda na mahali inarudi na mahali inaenda na mahali ikichuchuma chini microphone. Akiletewa ngwashe anakula anakula. Mbona asipoteze kijiko aseme ngwashe iko wapi? Aume mende ama aume mchanga. Anaona kabisa huyo madhe. Lakini ni kutaka kuharibia mtu mwenye ako state, mwenye ako state, unamharibia kabisa, unaacha kama umeharibia. Na yeye Mungu ni nani? Mungu anakuhaibisha wewe, unakuja kuharibia nani? Mtoto wako. Mtoto wako umezaa. Si hata heri ungempigia simu mwambie, huku unataka mfanyikazi. Hangeshindwa fanya atafanya. Na hata huwa tunashindwa guys, huwa tunashindwa. Sometimes huwa tunashindwa kuweka hawa mama vizuri. Kuweka hawa mama vizuri. Tunashindwa mpaka kuweka watoto wetu vizuri. Kwa sababu saa kwetu, kaa kwetu tuko 10. Imagine mimi nikitumia first born wetu pesa. Thanks God. Haitishagi pesa. Kwetu wote wameenda vizuri. Kwetu wote wameenda vizuri. Ni wawili tu. Kwetu wote wameenda vizuri. Imagine sasa tuseme kwetu ni 10. Nikitumia first born pesa, second born ananiitisha, third born, fourth born, hata mimi nitaenda kichaa. Ndio maana unaona watu wanakuja state wanajiua. Watu wengine wanajua. Kuna madhe mwingine anashindaga akiniita, mtoto wangu alienda wapi? Mtoto wangu alienda wapi? Mtoto wake ako downtown, alienda mpaka kichaa kwa sababu anaambiwa asomeshe brother yake, asomeshe babake, asomeshe sistake, asomeshe cousin zake, awajengee nyumba, mpaka chali akaenda kichaa. Anakuwa downtown my dear, anakuwa downtown huko, anajidunga shindano. Alienda sasa kichaa kabisa, akasema hata sitawahi saidia. Sasa nikimuongelesha namwambiaga Dennis, si ukuje tu tafadhali uende rehab, itikie uende rehab. Ananiambia no, hata hiyo rehab sitaki kwenda. Ngoja nikae na hii maisha kwa sababu mnaharibu watoto. Sasa Jane kila kitu ameharibiwa, kila kitu. Yani muimbaji wa gospel ameharibiwa na mamake kabisa, ameharibiwa na mamake, na sio yeye mtoto, imagine. Sio yeye mtoto, ni watoto watatu, wako watoto watatu na anaharibiwa kabisa na huyo madhe. Anyways, that's very bad kwa sababu nimeona watu wengi huku United States wanasumbuliwa sana na wazazi wao, wanasumbuliwa sana every time unaitisha pesa. Mimi ningetaka sana Mungu awasaidie hawa maparent wakuje huku Amerika, kwa sababu mimi wakikuja huku Amerika waone venye unateseka, waone venye unaendaga job usiku, waone venye unategemea unafanya kazi day and night, ndio waweze kushika masikio na waseme mtoto wangu anafanyaga kazi. Waache kutusubua my dear. Hiyo ni kitu baya sana, kusubua watu, kusubua mtu wako kwa sababu alienda Amerika. Amerika haimaanishi kwanza saa hii na Donald Trump. Kwanza watu wenye hawana makaratasi, watu wenye hawana makaratasi, na unasubua huyo mtu mwenye hana makaratasi, anasubuka kila time, anasubuka, nitapata wapi makaratasi? Sasa President Trump akituma ICE huku, sasa nitarudishwa home, nitarudishwa home na nini? Kuna Watu hawajasave pesa, hawana makaratasi, hawajasave pesa, hawajasave pesa hata shilingi moja, kwa sababu kila time wanaitishwa Kenya, wanaitishwa Kenya. Mtoto wa sistako aligojeka, mtoto wa babako aligojeka, mtoto wa kwanza. Nakuambia kaa saa hii wacancel wote, kama sio mama na baba unasaidia, cancel mpaka brother zako, cancel mpaka sister zako, cancel mpaka your nieces and nephew, wacancel wote. Usikuwe unawatumia tone hivi, usikuwe unawatumia pesa, kwa sababu hizi pesa zinawasumbua. Sasa unakuta mtu hana makaratasi, anashindwa sasa, nitarudishwa Kenya. Sasa nikirudishwa Kenya nitaenda na nini? Sasa nitatoa wapi mtu wa kunipatia mapepa? Nitatoa wapi wa kunipatia green card? Sasa ndio hii ICE. Mtu ana shida, amejificha, anajificha, anajificha. Hata hakuna kwenda duda siku hizi, hakuna kwenda clubs hizi za wazungu na wamaniga, hakuna. Ni uende tu za Kenyans alafu urudi nyumbani, kwa sababu za Kenyans uko safe. Hizi zingine unaweza kutana na ICE anytime. Sasa alafu unamuitisha pesa, huyu mtu atafanyaje my dear? Atafanyaje? Hizo pesa atatoa wapi? Si ndio na shida, atatoa wapi hizo pesa za kushinda ukimuitisha all the time, ukimuitisha? Na watu wenye wamedeportiwa saa hii, wenye wamedeportiwa bila kujua saa hii, wamedeportiwa na ICE. Unakuta mtu anadeportiwa na nguo yenye alikuwa amevalia hiyo day, unakuta hana nguo my dear, hata nguo ya kuvalia hana, hata pesa hana. Alafu akikuja home mnaanza kumuongelea, mnaanza kumuongelea, "Oh, alikuja hata alideportiwa, alikuwa huko 10 years, ni nini amefanya, ni nini amefanya 10 years?" Mjue hata 10 years, mimi nilikuja huku nikamaliza 7 years kama sijafanya anything. Msifikirie ati kukuja huku unakuja unaingia huku alafu unachota pesa hivi at once alafu unaanza kutumia watu nyumbani. No, mi nilikaa 7 years bila hata kuona even dururu yangu ya kujika, at least hata kujibuyia pad, hata kujibuyia pad unakuta huwezi buy pad na uko huku 5 years, unakuta mpaka pad huwezi, kwa sababu mawazo yote iko nyumbani, iko nyumbani, iko nyumbani, watu wanakutaka nyumbani, wanakutaka nyumbani. Ndio maana unaona mpaka manurses wengine wako na nywele imekaa kaa nest, wako na nywele imekaa kaa nest. Na nyinyi manurses, na wataka kuwajulisha kitu moja, kama uko hapa na uko nurse, kama uko hapa na uko doctor, wacha kuweka nywele yako mpaka inakuwa kama nest. Yaani kakofia kakitolewa hivi unakaa maumau, kwa sababu pesa zote unatuma Kenya, pesa zote unafanya vitu Kenya, unafanya vitu Kenya, unafanya vitu Kenya, alafu unajisahau wewe mwenyewe. Usikuwe hivyo my dear. Na hiyo ya matedha nimeacha. Sasa tuingie kwa topic ingine. Triza wa Muraya, guys. He, Triza wa Muraya, ngojeni niwaambie kitu. Sasa nimeacha hiyo, sasa niko kwa hii ya Triza ya Muraya. Triza wa Muraya, guys, mimi ni maoni yangu kipekee, maoni yangu ya Triza. Triza aliweka mtoto wake guys, Triza wa Karangu, wa Karangu. Sasa Triza wa Karangu wa Muraya, sasa huyo mnamjua kwa sababu tumeongelelea sana na mnajua Karangu, Karangu ni mwenye alikuwa na contribution watu pesa, alafu sasa kitu ikamfikia aka menopause, aka nini aka kitu ikamfanyikia sasa, so ha contributagi pesa anymore. So anyways, haya mambo haiko hapo, iko hapo kwa Triza. Triza alikuwa bibi yake, alikuwa bibi ya Karangu, alikuwaga bibi wa, ni past tense, tunaongea ex, alikuwaga ex wake, kwa sababu saa hii Karangu ana date Karo. Karo kasupu wewe, kadem kasupu kanakaa vizuri, kako hata kaa sio kanono, lakini kako na ile shape ya digital, it is what it is, yeah? Ni mrembo. Yes, Karo huwa namuingililia sana na huwa namuita shetani na mchawi, lakini ni mrembo. Kama mtu ni mrembo, goja tuseme ni mrembo, right? So anyway, saa huyu Karo akanini sasa akawa na birthday party. Sasa aka surprise birthday party, alikuwa na surprise na bwanake. Sasa Karangu akaenda aka surprise nani? Aka surprise Karo. Sasa ku surprise Karo akanini wakafanya birthday, lakini kitu ilinistua, Karangu ana kiss bibi yake kama amejificha ati oh. Wana kiss ati may you kiss the bride, anamkiss kama amejificha hivi. Unajificha nini my dear? Kiss yako hayo uhithĩtwo ĩyo ti kiss my dear. Ama mimi nafikiria ama alifikiria atamng'ata. Unajua meno za Karangu zinakuwaga outside hivi. Unajua meno za Karangu zinakuwaga outside hivi. Akaona akimpatia kiss ama French kiss anaweza mkiss ulimi ama anaweza muuma. Sasa mi akaenda akamjificha hivi wakakisiana. Hiyo ni kisi na kaaje? Mi hata siwezi kisi. Mi boyfriend yangu anikisie mbele ya watu kama amejificha. Anajificha nini? Hata kama meno zimetokelezea hivi, aniume tu. Imagine heri hata aniume. Heri hata aniume kuliko anikisi kama amejificha. Hizo ni kiss gani hizo? Karangu. Karangu, hizo ni kisi za aina gani? Sasa unaenda kukisi bibi yako. Una kiss kama wewe umejificha. Una kiss kama umejificha. Karo, usiwahi itikia kukisiwa kama umejificha. Hata heri ya kuume. Akuume Karo kurume kiromo uguo. Heri ya kuume kiromo kuliko sasa akukisi kama amejificha. Siwezi kisiwa kama mtu amejificha. Ona gikoma magego ni maumiru, hata kama meno imetokelezea hivi, hata kama hana meno ni kibogoyo. Heri ani kiss tu mbele ya watu, ani kiss vizuri badala ya kujificha. Si angekiss mpaka deep throat, angekiss mpaka huku, angempatia French kiss, amkiss vizuri, ingekuwa topic. Lakini saa kukisiwa kama umejificha ni kama unafichwa, ni kama gunia. Na Karangu hiyo ni tabia yake ya kukisikisi watu wakiwa wamejificha. Alafu sasa unajua sasa wakati Triza bibi yake sasa ex wake alipoona hiyo kiss hata kama imefichwa, hii akaenda crazy kwa akaenda crazy, akaambia mtoto lia, mtoto na yeye akaanza mtoto akalia. Triza akamuuliza akamje lia kabisa, lia kabisa, like lia, akalia. Akamwambia sasa ngoja amchukue video, akamchukua video ati why you crying? Kwanza anamuongelesha na English, akamuuliza why you crying? Akamwambia baba, baba told me you come na he didn't show up. Hakukam, baba aliniambia atakuja na hajakuja, kwa sababu Triza alikuwa anataka sasa aharibu hii nini, aharibu hii nini ya nani ya Carol Kim, sasa the current wife. Sasa mtoto akalia akasema baba aliniambia atakuja na hatakuja. Baba anakujaje? Na wewe Triza, hata ulikosea kumchukua video kwa sababu ulikuwa unajua kuna party, kuna birthday mahali, kuna birthday ya mwenzako ya Muirue, kuna birthday ya Murue, Mwirue, Mwirue ni kusema mwenye ameolewa kwao ni Mwirue. Kuna birthday ya Mwirue, lakini sasa unaambia mtoto aliye, unataka baba aache birthday, aache kukiss kama amejificha, akuje sasa apeleke mtoto overnight. Kwani mtoto alikuwa anaenda kwa club? Kwani mtoto alikuwa anapelekwa kwa club? Ndio amwambie aliye usiku, aliye usiku, baba told me you come, you didn't come. Na huyo mtoto babake amemkosa kutoka kitambo my dear, kutoka kitambo babake amemkosa. Sio mara ya kwanza kukosa babake, kukosa kuja. Karangu akona si vibaya, akona si vibaya wakati hata alikuwa anaanza kutombana na huko nje, kutoba mama, hata kutoba Karo ama kutoba yule mwingine akona mtoto wake, kutoba tomba, mtu wa kutoba kitombi kitombi, alikuwa hakuji nyumbani, hakuwa anakuja nyumbani, alikuwa anakuja nyumbani after siku 3 siku 4. Sasa huyu mtoto analia siku moja hii ya birthday amealia. Sasa mimi nikaamua kwenda kwa kunini kuongea na kuongea hapa kwa sababu sasa Triza haezi nisikiza guys, haezi nisikiza kwa simu. So nikasema hata mimi nitakuja niongee, nimwambie Triza tafuta kindukuru. Hey! Triza anza kusmoke weed. Hey! Triza ambia gucaria kindukuru.
Thiĩ kwĩ Joy wa Kiengei, nenda kwa Joy wa Kiengei akupatie kindukuru ndio uweze kufunguka macho, kwa sababu Triza anaonekana ni watu wenye waliolewa wakiwa wadhingu. Odhingu, odhingu, odhingu ni alibomolewa hiyo klitorio yake ilibomolewa na Karangu, yani aliolewa akiwa vajo, aliolewa akiwa vajo. Guys, ngojeni niwaambie, gũtirĩ wathio ĩ arĩ mũthingu mũthingu agathingana, lakini Karangu akaingia hapo akapasua hiyo kitu. Sasa hiyo diki ya kupasuliwa the first guy, hey, hakuna mtu haisumbuagi mwenye alikubreak virginity. Hey, ebu msamehe kutoka leo, kwa sababu hata sisi huwa tunafikiria mwenye alini break virginity. Unaonaga mpaka mahali ulikuwa ukibreakiwa virginity, unaonaga mpaka mahali mlikuwa na yeye akikubreak vajo, unaonaga kabisa na unajua ni nani. Hey, huyu hasahaulikagi. Sasa huyu huyu na ni Triza. Mimi Triza penye naweza kuadvise nikiwa mtu mwenye amekula maisha na wenzake, mtu mwenye amekula wenzake, amekula maisha, nikule maisha na wenzangu na wenzangu, mtu mwenye amekula maisha na wenzake, tafuta mjurusu wako rĩrĩa ũgũtua gwĩkwo Triza, wakati utanyanduliwa na chali mwingine, ndio sasa kasusu macho, kila kitu itafunguka. Tafuta, tafuta kijana, caria kimundu Triza, caria kimundu, caria kimundu kina hinya gukira Karangu. Usitafute kazee kwa sababu wewe sio mzee, we ni 30s. Tafuta mzee wa 50 ama wa 40s, late 40s ama 50. Tafuta chali wako wakati utaanza kutombwa Triza, hey, hata wewe utakuja kuniambia wakati. Hallelujah, glory to the Lord, glory to the highest. Wakati na ushike hii Good Friday, wakati Triza utaanza kunyanduliwa, ha! Ndio utaanza kusahau sahau, ni kurebound, ndio utaanza kusahau sahau Karangu, lakini saa hii hunyanduliwi. Una imagine mafikiria zako zikiwa nyumbani, una imagine fenye Karo ananyanduliwa na Karangu, una imagine fenye anageuzwa na Karangu, una imagine fenye anageuzwa na Karangu kwa bed yao, una imagine fenye wanakisiana. Hey, unasikia kunya saa hii Triza, unasikiaga kunya. Tusiseme eti hili ni kitu gani? Hakuna kuheal, mtu huwa na hiyo. Mimi ex wangu nilimsahau juzi nilipopata chali ako na mdigo, ako na kidigo kimdigo na hiki kimdigo kikakuja na kunilipia, kuninunulia hao, kuninunulia gari, kuninunulia vitu, yani kikachukua over. Lakini kimdigo kenye kilininyandua vizuri kama ni joro, huwa nilikuwa nakikumbuka.